Tunawekewa moyo mpya, moyo wa nyama na sio moyo wa jiwe. Jamani, si nyama mnaifahamu? Nyama mnaifahamu? Nyama ya ini, nyama ya figo, nyama ya moyo, nyama ya steki. Nyinyi ni wafugaji, mnajua kuzila nyama hizi, sio jamani? Kikamata kamata namna hii ina nesa nesa, inabonyea. Ndio nyama, ndio sifa ya nyama hii. Kwa ukiambiwa na ninawawekea moyo wa nyama, ninawawekea moyo unaokubali kubonyezwa. Ninawaondolea moyo wa jiwe. Nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa nguvu ya kipaimara anawaondolea huo moyo wa jiwe. Na moyo wa jiwe ni moyo uliojaa kiburi, ni moyo uliojaa chuki, ni moyo uliojaa mauaji, ni moyo uliojaa hasira, ni moyo usio na huruma. Ndio moyo wa jiwe. Ezekieli anawaandikia Waisraeli, ondoeni moyo wa jiwe, pokeeni moyo wa nyama unaokubali kubonyezwa, unaokubali kulishwa na kutengenezwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo lina nguvu, linaingia katika mioyo.